Mambo vipi? Nimemsikia msemaji wa Yanga anajisifia kusema yes, tumembakisha Clement Mzize, lakini kuna taarifa zinasema Mzize hajasaini mkataba mpya, ni propaganda. Mzize hajasaini mkataba mpya. Mzize kabakisha mkataba miaka 2, anamalizia ishe miaka 2 aondoke. 2027 Mzize sio mali ya Yanga. Kwa maana hiyo alichokisema Ally Kamwe ni kama anadanganya umma. Ally Kamwe anasema wameboresha mkataba wake. Uongo. Walichomwambia Mzize, tunataka tukutumie, tunaomba umalize mkataba wako ili ukiondoka uondoke kwa amani. Na Mzize kuonesha respect kwamba yes, hawa watu nimeishi nao vizuri, hawa watu wamenilea, ngoja nimalize mkataba. Lakini ni uongo kusema Mzize kaboreshewa sio mkataba, sio kaongezewa mkataba, uongo. Taarifa nimezipata, Mzize hajaboreshewa mkataba, bali Mzize ameombwa amalizie mkataba wake, wamemuomba. Na Mzize kuheshimu alikotoka, kaona bora amalizie mkataba aondoke, kwa sababu bado umri anao. Lakini kauli anayoongea Ally Kamwe kwamba tumeboresha mkataba, si tumefanya nguvu kubwa kumbakisha Mzize, si taarifa za kweli, ni za uongo, ni za uongo. Na kama wanaweza kweli waoneshe mkataba, kama kweli wameongeza mkataba, watuambie mkataba wake unaisha 2000 na ngapi, watuambie. Kwa maana hizi ni propaganda. Ukweli Mzize kabakisha miaka 2 kwa Yanga na hajaongeza mkataba, bali wamemuomba amalizie mkataba wake, wameomba. Na Mzize kuonesha hataki kuondoka kwa ugomvi, amekubali amalize mkataba wake, lakini hajaboresha chochote. Si kweli, ni taarifa za uongo ambazo zinaenea. Si tuseme ukweli, kwa sababu mpira hautaki propaganda, mpira unahitaji ukweli.